Yesu asifiwe. Sijui kuna testimony nishaitoa, kuna wakati hapo nyuma 2018 after umetoka shule na unakuwa na pressure ya kutafuta kazi, na tunakutananga wengi kule, tunaenda kutafuta kazi. So there's this day tukapatana wawili, tulikuwa leo hapo Kasarani, tukasema tumechoka kutembea, acha tutulie. Tukasema sasa tumechoka, acha tutembee, tuanze kutembea kwa sababu masaa iko inakaribia jioni. Sasa tulipokuwa tunasonga, si tunaenda hiyo njia ilikuwa inakaa mlima, na venye tunaenda ndo venye tunaona watu kutoka hii pande wanaangalia nyuma wengi, na venye tunaenda si tuna assume hata kuna kitu inatuambia tuangalie nyuma. Tukasema na hao watu wanakuja wakitoka, ni kama wanaambia watoke kwa maplots zao, kuna nini nyuma? I'm telling you, pale pale tulikuwa tumekaa tunasema tunapumzika, ndo lori ilikuwa imeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatujui tungeangukiwa ama ingekuwaje. Hapa kuna incidents, mume wangu alikuwa ananiambia hapa Kariakoo watu walikuwa wametulia, watu wa jua kali, na kwa ile roundabout, ile it's not really roundabout, kuna venye magari zina diverge ziingie town, lori ilikosa brake na ikapita, na hao watu walikuwa wamekaa hapo wanatulia. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tunapoambia familia zetu tuzingatie sana jambo hili la ulinzi wa Bwana juu yetu, kwa sababu shetani wakati mwingine hata anaposhindwa na sisi anaendea wale ndugu zetu wenye hawako imara katika imani, hawako ama hata anaamua wenye watoto wetu, kwa sababu anasema wacha nisababishe tu jambo. Lakini tukisimama siku zote tukiomba Mungu ulinzi wake ukawe juu ya vyote na wote wanaotuhusu, hakika Mungu na kwa uaminifu wake na atatulinda. Na pia tumwombe Mungu sana alinde afya zetu, alinde maisha yetu. Sahii magonjwa yanatokea and they are very common. Hizi magonjwa tunakuja tu kuzisikia sahii, kansa nini, unasikia madaktari wanasema utafiti unasema ugonjwa tu kidogo, labda inaanza kama uvimbe kidogo au kitu yoyote tu, ina grow tu out of nowhere, inakuwa tena uvimbe wa kansa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwita Mungu kwa ajili ya familia zetu, tumuombe sana atulinde, alinde afya zetu, atuepushe na visa kama hizo. Umeenda umetembea kwa bahati mbaya umejigonga, lakini unakuja kuona hiyo kitu ina result into something big yenye haukutarajia katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo tuzingatie sana ulinzi wa Bwana katika maombi haya ya familia, na Mungu kwa uaminifu wake ataenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaposimama, alikuwa anaambia Abraham, alikuwa ana negotiate na Mungu ndo Lutu aokolewe. Mungu anamwambia ningepata hata, walianzia mbali sana mpaka ikafika mahali Mungu anasema ningepata hata mtu mmoja, na tunashukuru Mungu Abraham alipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hakupuuza, na ndo tunaona Lutu akaokolewa. Haleluya. Kwa hivyo hata nasi tusimame kwa hiyo nafasi, na Mungu atatuwezesha, Mungu atatusaidia. Nitaenda kusoma kitabu cha Zaburi 91, 91:9. Zaburi na moja, Zaburi 91 samani, kuanzia 9 mpaka 16 nitasomewa.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma Zaburi 91 mstari wa 9. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga.
Utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtunza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Mungu vile anaahidi atamlinda mwenye anamwakilisha yule mtu ameweka Bwana kwa tumaini lake. Katika mstari wa 14 anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Haleluya. Hapa tunaona Mungu anasema kwa kuwa wewe ukimpenda na yeye atakuokoa. Haleluya. Na hakuna mabaya yatakupata. Hapa tunashinda tumeambiwa hiki kitabu cha Methali 8:17 kwamba Bwana anawapenda wampendao. Haleluya. Na wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa hivyo huyu Mungu ukimpenda, huyu Mungu ukimwakilisha kwa kila jambo, kwa kila neno, tunaona mpendwa, yeye mwenyewe anaahidi ataweka ulinzi wake juu yetu. Anaahidi hakuna mabaya atatupata, na hata tutapokaribia kupatwa na mabaya ataweka malaika wake watulinde. Na hii si kwa sisi tu, bali hata kwa familia zetu. Kwa maana naamini wewe mali uko, wewe mwenye umeokoka, unakuwa unatamani familia yako kama watu wote wakujue. Na tunapata maombi ya watakatifu wa Mungu inaendanga inaokoa hata wale ambao hawamjui Mungu. Inaendanga wewe kama umeokoka na unasimamia nafasi yako vizuri, tunaona ukiomba, hata ukisimama kwa nafasi, ukisimama kwa pengo na unaombea ndugu zako, unaombea jamii yako, tunaona Mungu huepusha na hatari ambazo zingewapata ama ambazo zingekosa mtu wa kusimama kwa pengo, zingewapata kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtumishi wa Bwana Yoshua aliweka kama amri kwa familia yake ya kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Alijua uzuri wa Mungu katika maisha yake, na kwa sababu alikuwa ametembea na Mungu mpaka Mungu anamtumia kwa kiongozi kwa wana wa Israeli. Hivyo ndio vile Mungu hata nasi atatutumia na Mungu atatuheshimisha. Unajua Mungu akikulinda inamaanisha tu vile tunazidi kujipeana kwa Mungu siku zote, ndio vile Mungu anapata nafasi kwetu na hata kutuaminia vitu ambazo hawezi aminia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaonanga huyu nikimtoa ama huyu nikiruhusu apatwe na mabaya, kuna watu mahali wataumia. Imagine kwa wazazi, itakuwaje yule breadwinner katika familia akuwe mgonjwa? Tunaona vile tunakuwa na wazazi wetu, yule mwenye tunategemea sana, awe mama awe baba, siku anagonjeka, unaona mambo kadhaa yanaharibika. Na saa zingine tunaona hata wazazi wetu licha ya udhaifu kidogo katika miili yao, wanajikaza kwa sababu wanajua wakilala tu mambo mengi itaenda vibaya. Kukosekana tu kuhudhuria kazi kwa siku moja itaharibu vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mpendwa, inawezekana tunaweza kuishi miaka na miaka na mikaka bila kuwa wadhaifu katika miili yetu, bila kuwa wagonjwa. Kwa hivyo tusisitize sana Mungu akaachilie ulinzi wake. Dunia sasa hii imekuwa hatari sana. Unatembea tu hapo unakutana na mambo yasiyofaa. Ambia Mungu hata akulinde unapotembea, alinde familia yako. Sasa kuna visa vingi sana na zinaongezeka, watoto kuibiwa, watoto kupotea, na wakipatikana wanapatikana wameuawa, ama hata kuna visa vingi hata watu wakubwa. Hapo nyuma tulikuwa tunashuhudia so many abductions, watu wanaabductiwa, wengine mpaka waleo hawajapatikana na wengine wanapatikana wamekufa. Sasa ukiimagine wapendwa wetu wangekuwa hapo, ama wale hata wenye wapendwa wao walipatikana hapo, ile uchungu walibaki nayo. Kwa hivyo mpendwa, tukiona visa kama hizi tuzidi kumlilia Mungu alinde familia zetu, alinde wapendwa wetu, na hata sisi wenyewe atulinde, alinde pia mali zetu. Haleluya. Saa zingine tunatafakari mali kuwa vitu kubwa kubwa.
Tunamiliki, labda tunasema hii kiwanja niko nayo, lakini hata hiyo simu yako ni mali yako. Haleluya! Si uliipata kwa kazi ya mikono yako? Bwana Yesu asifiwe. So mimi kwanza nilikaa muda mrefu bila smartphone yangu, na hata hii smartphone kuipata ni njia ya muujiza tu. Mchungaji alisema tu wenye hawana smartphone na wapokee. Na mimi nakujanga incidents kama hizo, I always shout. Kama kuna kipindi kwa bado sijaoleka, alisema sijui wenye nataka watoto mapacha, akasema na nilishout, na akasema wewe, hadi vijana wanashout. Yeye hakunielewa, hakujua matamanio ya moyo wangu, lakini nilishikilia na naamini Mungu itakuja kutendeka. Haleluya! Kama vile tu kwa simu yangu ilitendeka, alisema pokea, na hata ikukaa muda na mimi nikapata simu yangu kwa njia ya muujiza tu. Haleluya! Sasa sikuwa na imagine nimepata hivi simu, alafu tena hii simu yangu design nilipata si kwa njia ya mkopo, venye watu wanachukua vitu za mkopo alafu wanalipia hiyo, unalipia kitu kwa miaka nyingi tena na pesa nyingi kuliko na ile pesa ungenunua at cash. Wala hata sikuipata kwa njia ati sijui nakuwa pressurized, eh? Although with little efforts, kwa effort yangu, kwa jitihada zangu niliweza kuipata. Haleluya! Lakini ilikuwa kwa njia ya ajabu sana. Ilikuwa hata sijui naweza eleza aje, lakini katika yote namshukuru Mungu. Haleluya. So sikuwa na imagine hivi venye nimepata hii simu alafu mimi nitembee nipatane na mtu ananiambia nipee. Mimi nilikuwa nasema naweza ipasua ama nirushe kwa mtaro, si wote tuende hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu tu mimi mwenyewe nikitafakari ile uchungu, una imagine unapitia kazi ngumu, hata kuipata tu ilikuwa ngumu, alafu mtu anakuja from nowhere anataka kuipata kirahisi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitu haiwezekani, lakini tukimwomba Mungu atulinde pamoja na vitu vyote tunavyomiliki, yeye ni mwaminifu. Hakuna siku tutapita mahali kuna hatari, mahali watu wakipita wananyang'anywa, wanaibiwa, lakini sisi tuko salama. Mali yani unapita mahali lakini yule mtu wa nne mwenye alionekana kwa Shadrach, Meshach na Abednego ndo anakuja kuonekana kwetu, hata wakora watu. Wewe unaona tu unatembea na kumbe hao macho yao inaonyesha unatembea kando na polisi. Bwana Yesu asifiwe. Ama unatembea kando na mtu mwenye anahofiwa sana, lakini wewe kiwewe uko peke yako. Mungu anasema ataachilia malaika wako. Haleluya. Wakati unataka kujikwaa, na wakushikilie na wakulinde ili wewe usipatwe na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzingatie sana tunapoombea familia zetu na uchumi wetu. Mungu akatulinde, akalinde watoto wetu, kwa sababu tusijiombee tu tukabase sana kwa familia zetu tu, like sasa unaombea tu mama yako ama baba yako. Pana, omba hata pale huko walitoka, mama yako na watu wa kwao, baba yako na watu wa kwao. Omba kabisa, hata wale ambao hawajaokoka, hawajamjua Mungu, wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waokoke. Wale wenye labda mkiwa wakubwa walikuwa na tabia mbaya na sasa hivi mkiwa wadogo mnakuwa, waombee kama hizo vitu bado zimewashikilia, zikawaachilie na Mungu akawaokoe, akawatendee. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anasema atatushibisha na siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana akitulinda na akituepusha na mabaya, akituepusha na hatari labda zingepata. Unajua mambo hayafanyikangi tu, yanakusudiwango kufanyika. Haleluya. Utoke hapo uende safari ukutane na ajali njiani, haifanyikangi tu kwa sababu maybe a result of carelessness in the road, recklessness ama nini, inakuwa imekusudiwa katika ulimwengu wa kiroho. Na wakati mwingine unapatanga labda ilikuwa imekusudiwa kwako, lakini Mungu anapokutazama anasema wewe haustahili kupitia hapa. Bwana Yesu asifiwe, na anakuepusha. Kwa hivyo kila siku katika maisha yetu, hata tunapoombelea familia zetu, tuzidi na kuzidi katika maombi, kusimama katika hiyo nafasi ili familia zetu zikalindwe na Bwana, imani yao pia ikalindwe na Bwana. Isitokee watu katika familia zetu ambao watainua madhabahu yasiyofaa katika jamii zetu. Haleluya. Haleluya. Itokee watu ambao watasema wameokoka, wanamjua Mungu, tabia zingine za kifamilia, ukombozi.
Ikachiliwe katika familia zetu, ili familia zetu zikashuhudie baraka za Bwana, makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua inauma sana mkikuwa wakubwa kama mandugu, alafu venye miaka inasonga na hata si miaka nyingi, unapata mnakufa moja moja, lakini itakuwa furaha sana mkiona venye mlikuwa wakubwa, mkiwa wadogo mlikuwa pamoja, mnakuwa wakubwa, mko na uzima na afya, mnazeeka. Haleluya! Hiyo inakuwa ni furaha sana. Kwa hivyo tumwombe Mungu atulinde, alinde afya zetu, alinde familia zetu, atutenge na mabaya, atutenge na vitu zote ambazo zinaweza kuwa zinakusudiwa kwetu kwa nia mbaya. Haleluya! Tutaenda kitabu cha Mithali 19:23. Mithali.
Nitasoma Mithali 19:23. Kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya.
Haleluya. Biblia inatuambia kumcha Bwana, kumtafuta Bwana, kumheshimu Bwana. Wewe mwenye uko hapo na hujapuuzia maombi haya ya familia, hiyo ni njia mojawapo ya kumwonyesha unamcha Bwana, unampenda Bwana, na yeye anasema hatajiliwa na ubaya. Haleluya. Mabaya yatakaa mbali na yeye. Vitu zinaangamiza watu, vitu hatari zinapata watu usiku na mchana, Mungu atakuepusha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa Mungu anaweza kupeleka mahali watu ni wabaya, lakini wewe uwepo wako kuwa mahali pale ikasababisha hata hiyo ubaya ikaondolewa kwao. Haleluya. Na mtu kama huyu Mungu anasema atakaa amshibishe. Haleluya. Atakaa ameshiba. Wewe utashiba na afya nzuri, utashiba na miaka nyingi, utashiba na maisha marefu. Maisha yako yatakuwa ya kutamanika, yatakuwa ya kupendeza. Mungu atakufanya ukuwe waku, yani mtu tu ataachilia kibali yake juu yako. Sijui kama unakutana na watu especially au baba katika imani, haswa katika nchi yetu ya Kenya, kuna watu unaangalia unasema huyu mtu nimemsikizanga miaka hapo nyuma na mpaka saa hii anakaa tu ni kama change. Hawa ni watu Mungu ana renew their youth. Wewe umeongezeka kiumri, lakini mwili wako na nguvu yako Mungu anairejesha nyuma, ndio ukuwe na nguvu kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio aendelee kukutumikia katika haya maisha, ili uwe kusudi njema kwa wengi wanaomngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaya 54:17. 54:17.
Nitasoma Isaya 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautafanikiwa kuwa mkosa. Hautafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Haleluya. Tunaona Bwana anasema hakuna silaha yoyote. Kwa hivyo tunaposimamia haya maombi ya kuomba Mungu ulinzi, anaahidi hakuna silaha yoyote itakayorushwa upande wetu itakayofaulu. Hakuna ulimi utakaoinuka kinyume nasi, kinyume na watoto wetu. It's good kuombea pia watoto wetu, juu tunaombea familia zetu, tunagusa waume zetu, wake, watoto, jamii zetu, ukoo zetu. Tuombe kila ulimi ambao umeinuliwa, huenda umeinuliwa kinyume na wapendwa wetu, tukaishushe. Bwana Yesu asifiwe, ili isitokee ndimi ambazo mtu tu anakuona ama anaona mtoto wako na immediately anamwazia mabaya, anampandikiza katika uso wake hapa vitu mbaya, akuwe mtoto mwenye hana tabia mbaya. Alafu wapendwa, tujifunze kuwa watu Wa kureverse maneno, watu ambao mtu asikwambie kitu mbaya kwa utani na wewe ukanyamazia tu. Maneno katika ulimwengu wa kiroho yanaumbika. Mtu anaweza, tulikuwa mahali tunazika, na unajua tunapozika, niko na mwenzangu hapo, tunazika, alafu anasema ni wewe tunakuweka hapo, nikamwambia ushindwe, ni wewe tutakuweka hapo. Sijui kama alinielewa, na alisema kama utani, na akaniambia Sharon, unajua unakuanga mtu akukasirika sana, huenda mtu anakukwaza na hata haizi jua umenyamazia. Kuna vitu zingine tutanyamazia, lakini vitu zingine tuta reverse, kwa sababu tukinyamaza yanaumbika katika ulimwengu wa kiroho naye anatukujia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda dadangu mdogo, dadangu huwezi mtusi akakuacha, atamwambia mjinga wewe, atakwambia mjinga ni wewe, na huwa anarudisha maneno immediately. Utaona ni kama ni kubishana na wewe, lakini mimi napenda hiyo aspect. Huwa anakuanga very sharp, very, anakuanga na haraka sana ya kurudisha kitu inatamkwa kwake kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata tunapoomba ulinzi wa Mungu, wacha kila maneno yanayoinuliwa kinyume na maisha yetu, ili yasiwe na nguvu kwetu, tujifunze kuya reverse, na tunapoya reverse, juu wakati mwingine Mungu anangoja sisi tutamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ametupea vinywa na ametupea sauti, si tunaweza kuomba. Kwa hivyo mengine tusingoje tu yeye afanye, hebu kwanza tumuite, tuonyeshe kwa vinywa vyetu tumekataa, ndiposa hata hiyo silaha kama inakuja uhalali wake unakosekana kwa sababu tulireverse. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapata hakuna, tukiendelea hivyo tunapata hakuna kitu inatuhukumu, hakuna mabaya yanatuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ama huenda kuna, of course, kila familia au kila jamii haikosi vitu zinatusumbuaga katika familia zetu, hatukosi vitu kama hizo. Lakini mpendwa, tukisimama na tuseme kwa kuwa sisi tumeokoka na tunamjua Mungu na tumenunuliwa kwa damu yake, hivyo ndio ikuwa kwa familia zetu, ya kwamba watokane na zile vitu zinakaa ni kama ni inheritance. Kuna yale magonjwa ambayo ni inheritance, kuna zile visa ambavyo unapata tu watu wako na tabia hii, wengine ni wako na tabia wanawake na kupenda tu wanawake na si kwa njia nzuri, wengine wako na tabia fani fani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza usiwahi, it's so sad, sijui unaona mtoto alafu asema huyu ako na tabia kama ya anti yake. Wacha mpendwa, tukue watu tunakatana na matabia mbaya ambazo huenda zilitamkwa tu na zikashika na zikatoka kutoka kwa kizazi kimoja au kingine. Kwa hivyo mpendwa, na kuhimiza unapoomba katika maombi hayo ya kuombea familia, sisitiza sana Mungu aachilie ulinzi wake tunapotoka, tunaporejea, akatulinde, akatuepushe na kila mabaya na kila makusudio ambayo mwovu ameweka mbele yetu. Na pia tumuombe Mungu sana tujipate kwa wakati, tujipate mahali panapostahili kwa wakati unaostahili na watu wanaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kizungu anasema with the right people at the right place doing the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Tusijipate kwa incidents ambazo zitatufanya tuingie jela, zitatufanya zitukose sana katika maisha yetu na zituletee hasara. Bwana Yesu asifiwe. Nitafikia hapo na Mungu awabariki.